Yaani naona kama yaani uwezekani yule mwanamke, yani mke wangu mimi nakuwa tasa. Mbona nataka mimi mke wangu mimi lazima.
Mke wako manake azai, au sio?
Yaani leo nimeenda hospitalini leo. Daktari amenishauri, umeona? Daktari amenishauri kwamba wewe bwana Aramwa, yaani mke wako hawezi kushika ujauzito kabisa yani.
Sasa mbona hiyo tatizo sasa?
Yeye mke wangu hawezi kushika ujauzito yani kabisa. Sasa leo ndio maana nimesema leo hii tunywe mpaka tulewe na unipe ushauri ndugu yangu. Wao wanasema
Kuhusu ushauri ndugu yangu usiwaze. Kwa sababu mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe wanawake wengi unaanza kuhangaika na wanawake, mwanamke ambaye tasa azai wa nini, achana naye.
wewe tunafanyaje ndio maana nimekuta yani tunafanyaje?
Sasa hapo ndugu yangu, cha kufanya na kukushauri,
Umeshauri mmoja
nakupa ushauri huu, nisikilize mimi ndo ninayekwambia wewe.
umeona?
Huyo mwanamke ambaye ni tasa, unateseka teseka nini? Fukuza, fukuza.
Una kitu. Una kitu. Unafika pale wewe dogo.
Kwani mwanamke yupo mmoja?
Ndio maana nimekutafuta wewe rafiki yangu, yani una akili sana, yani sio kwa nini ulifeli shule. Wewe una akili sana.
Huko kwenye shule tusiende hapo, tunaongelea mambo. Huyo mwanamke fukuza, tafuta mwanamke mwingine akuzalia watoto, maana mwanamke bila watoto ni sawa takataka.
Oa, sikia kwanza, sikia nishakuba. Waita kwa wapi? Waita. Waita kwa wapi yani?
Weka pombe tunywe tulewe, hii maisha hii maisha.
Maisha yani. Sikia sasa. Waita manda yuko wapi?
Weza sio upo ndani humo.
Waita.
Weza
Waita kwa wapi? Leo nataka ninywe. Kama ulivyonishauri wewe mwanamke na
mua fukuza wa nini sasa mwanamke azai sasa?
oa, oa waita. Chukua hizi chupa yani sio. Weka ndani hapo ile change your back counter pale ni ya kwako wewe. Nimekupenda yeye.
Dada, usiwaze dada yangu, wewe mambo
Yaani ile back counter ya kwako. Pendeze mtoto mzuri. Kwa hiyo kaka, yani nikitoka hapa kaka, yaani nakutimua yule mwanamke yani.
mtu hazai wa nini?
Kunywa maisha hiyo kunywa.
Sasa sawa kama nilivyokuelekeza, ukifika nyumba yake timua, usimuone huruma wala nini, kwa sababu mtu ambaye hazai hana faida, hana faida kwako, hana matunda mazuri.
Oa, sikia kaka. Kwa hiyo kaka, mimi naondoka sawa?
Unaenda unataka kumaliza kwa unaenda unaniacha mimi peke yangu hapa.
Kaka naondoka.
Wewe unaenda mtoto. Lakini hii simu ya nani? Hebu toa hapo umesahau simu yako.
Wewe mwanamke anachanganya mno.
Chukua simu hiyo. Hata hivyo, yaani ufiki mbali na kusindikiza, siwezi karuhusu uende peke yako.
Kaka mimi naenda kaka.
Wanawake wanachanganya sana, wanachanganya vichwa vya watu, akili. Mtu unampenda, unamfanyia kila kitu, lakini ndio hivyo wanashindwa kuletea mtoto. Inaonekana kama shida zetu, lakini sio zetu. Haya maisha, Mungu atusaidie tu, lakini mimi sijali.
Odi. Karibu. Nani?
Yani hapa.
Vipi?
Salama.
Wapo ndani? Samahani, naomba nitie Tafu.
Ah, kaka huyo. Shika.
Aje mnaingia ndani mwa watu sasa. Wewe unaona sina kunizalilisha huku. Uone kunizalilisha, mmetoka pale. Mnaingia ndani mwa watu. Haya, akija bwanake.
Kaka, ana bwana wapi wakati wake anakutaka?
Sasa achana na hayo. Mnanizalilisha, mnanizalilisha. Tafu hapo umezingua.
Jirani. Karibuni ndani, mbona naisha nje?
Asante dada mtu.
Karibuni. Ingieni, ingieni, hata msihofu. Ingia. Ingia mdogo wangu kalale. Hata usijali. Usijali, mimi sina mume wala nini, naishi peke yangu. Karibu. Mbona acha ndala nje wakiba usiku sasa hivi? Usihofu, lala jirani. Lala.
Yaani hapa yani nikifika huko ndani yani sijui yani maelewano yakoje. Yaani kifupi yani maelewano hayapo sijui yani. Mimi simuelewi mwanamke mwenyewe tasa. Rafiki yangu ananiambia ukweli sana kwamba bra, huyu mwanamke hakufai lakini mimi nang'ang'ana. Hodi hapo. Hodi. Fungua hapo. Hodi wa mwanamke. Mimi nagonga mlango nashia kufungua. Shida ni
Mbona nimelala mume wangu?
uko umelala. Una kama nani?
Umeelewa kiasi.
Don't touch. Waingereza wanasema don't touch. Nipishe. Sogea mlangoni.
Mume wangu, njoo tuingie ndani basi tuongee.
Sogea huko. Sogea yani.
Mume wangu, mbona umeelewa kiasi hicho?
Wa wewe.
Shida nini?
Wewe mjinga.
Umekumbwa na nini huko ulikotoka?
Wewe mjinga sogea yani. Toka. Hebu kaa huko yani mimi ninapokuwa napita yani sio. Yaani mwanamke mpuzi sana mwanamke, eh?
Mume wangu.
Wewe ni mpuzi sana. Sogea huko kwanza mwanamke mjinga sana yani. Yaani katika wanawake wajinga wewe ndio mjinga yani. Unaona nini cha kuniambia mimi?
Hapana mume wangu. Kumbuka juzi tu tumetoka kuongea swala lile lile. Alafu leo tena unarudia yale yale.
Una nini cha kuniambia? Eh?
Mimi ninachokwambia tu uache pombe.
Uache wewe unanishauri kama nani? Wewe unanishauri kama nani labda? Unanishauri kama nani?
Jamani majirani.
Unanishauri kama nani? Kelele. Hapa tunakwenda kimya kimya. Kimya kimya. Yaani utani sipendi, yaani hapa kimya kimya mute. Tunakufa kishujaa kwa na kuua kishujaa hapa.
Mume wangu.
Wewe mwanamke mjinga sana. Unaleta kuleta wewe kama nani? Unaleta kuleta kama nani wewe? Niangalie usoni yani usoni wewe. Eh? Nani wewe? Wewe vipi unawezeka tulia hapo? Eh? Utaniambia nini sasa? Utaniambia nini? Eh? Unaniambia nini?
Mama
Tulia, tulia. Tulia, tulia vizuri. Tulia yani. Ndio tulia hivyo hivyo yani. Bwana kama mwe. Halo wewe. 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 Mke wangu. Hey. Mke wangu. Mke wangu. Shit. Nimeua. Mke wangu. Mke wangu. Ha. Mke wangu. Ah, isee huu msala kabisa kaka. Kaka, kama nilivyokuelekea.
Chanzo ni nini? Chanzo ni mtoto kupelekea ukakata wako moto, na yeye anapitia changamoto, kila napogusa maisha yamemtupa kushoto. Baba mwenye nyumba kamtimua mchana tu, huku kazini katimuliwa mchana tu, na hela mwanachotaka ni mtoto tu.
imepelekea ameua mpaka mke du. Hii ndiyo wife ghost, wife ghost, yapo kwenye wife ghost. Oh, wife ghost, hii ndiyo wife ghost.